Na kwa ajili ndugu zangu wa YouTube, leo nataka niwaletee somo la jinsi ya kujifunza kupiga minor scale na arpeggio yake. Kuna major scale afu kuna minor scale. Kwa hiyo katika masomo ambayo nimekuwa nikiyafundisha, nimefundisha jinsi ya kupiga major scale na arpeggio ya major. Tuseme tukiwa katika key, tuchukue key ya F au tuchukue kodi ya F ambayo ni up au ni kwa huku unaweza kuipiga kama hivi mwanzoni mwanzoni. Sema tukipiga kwa huku unahesabu fret ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, ya nane. Kwenye fret ya nane hapo, fret ya nane unashika hivi, alafu kidole kingine kinakuja kinashika hivi. Watu wengine wanashika hivi, unaweza kuishika hivi, ukashika hivi, inakuwa F major. Kwa F major scale inakuwa inaenda do re mi fa sol la ti do, takuendelea hadi chini ndo. Sasa ukitaka kujifunza minor scale, kwa nini nimeanza na major scale? Kwa sababu major scale ushaijua, unaijua jinsi ya kuipiga kwa sababu nilifundisha video hapo. Kwa hiyo unakuwa unahesabu kuanzia hapa kwenye F, unashuka chini 1, 2, 3, 4 bila kuruka kitu chochote. Unaanzia hapa 1, 2, 3, 4, unakuwa kwenye D, kwenye D kwa kwenye fret ya 5. Kwa ndio inaitwa relative minor. Kwa hiyo hii hapa F ukihesabu watu wanne, 1, 2, 3, 4, hizi noti mbili hizi hapa yani kama zina uhusiano. Hii ya huku chini siku zote inakuwa minor, hii ya huku juu inakuwa major katika scale. Kwa hiyo hapa ndo naipata ile minor scale. Kwa hiyo nikianzia hapa minor scale nakuwa naipiga ikiwa katika scale ndio inakuwa namba 6. Tukihesabu kama hivi 1, 2, hapa hii major scale 1, 2, F major scale 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sorry, 6 hii. Hii na hapa ni ile zinafanana. Kwa hiyo ukitaka kuipata minor scale unakuwa unahesabu, unaanza kidole hiki, tuko kwenye D, unaanza na kidole cha kwanza, unaruka unakuja kidole cha tatu, kidole cha nne, alafu chini unafanya vile vile shape ile ile, alafu chini unakuja. Kwa hiyo kidole cha kwanza, cha tatu, cha nne, cha kwanza, cha tatu, cha nne, cha kwanza, cha tatu, alafu unakuja tena cha kwanza, cha pili, cha nne, vile vile unarudia cha kwanza, cha pili, cha nne. Kwa hiyo hapa juu hapa una cha kwanza, cha tatu, cha nne, vile vile tena cha kwanza, cha tatu, cha nne, alafu hapo na cha kwanza, cha tatu, alafu huku chini unakuja cha kwanza, cha pili, cha nne, cha kwanza, cha pili, cha nne. Hiyo ndio inakuwa minor scale. Kwa hiyo inakuwa hivi. Inakuwa D minor scale. Kwa D minor scale na F minor scale ni kama zinahusiana. Kwa hiyo nikipiga D minor scale naweza nikaingia katika F major scale. F major scale. Au naweza nikaanza kwenye major scale, F major scale, nikashuka kwenye D minor scale kianzia chini. Kwa hizi mbili zinakuwa zina uhusiano, ni kuanzia hapa Kwenye D kuja kwenye F, kuona. Na unaweza kaendelea kwa sababu zina uhusiano, yani kama zinafanana, zina note ni sawa sawa. Kwa hiyo hapo ndo minor scale. Kwa hiyo arpeggio ya minor unakuwa ni hapo, kianza kwenye D inakuwa ni moja, unaanza hapa kwenye kidole hiki unaruka kwenye kidole cha mwisho. Hii hapa 4, alafu unaenda unashuka hii hapa ni hivi, alafu hii hapa ndio inakuwa arpeggio ya minor. Arpeggio ya minor kama ukipiga kama kodi ya minor arpeggio yake, yani ukipiga noti moja moja ndio unakuwa unaipata hii hapa kwenye D, unakuja kwenye F, alafu unakuja hapa chini kwenye A, unakuja kwenye E, alafu unakuja kwenye E, unakuja kwenye E. Kwa hiyo nikusabia kidole cha ngapi, unakuja kwenye string ya tano ni kidole cha kwanza cha nne. Kwenye string inayofuata kitu unakuja tu ushiki kitu chochote, unakuja kwenye kidole cha tatu, alafu unakuja string inayofuata unakuja kidole cha kwanza na kidole cha pili unashika, alafu string inayofuata kidole cha kwanza upige, unakuja kwenye kidole cha pili basi, alafu ya mwisho ndio unakuja kidole cha kwanza na cha mwisho kama ya kwanza. Kwa hiyo unaenda inakuwa ni minor arpeggio. Kwa mtu akiwa anapiga kama minor hivi, unaweza kazima note kutoka kwenye ile minor scale yote kama hivi. Ila ukitaka arpeggio na mtu akiwa anapiga minor unaweza kazima, ila unasisitizia kwenye zile arpeggio. Unaweza kaingia hadi. Kwa hiyo major arpeggio unaijua ni hii hapa, 1 3 5 7, 1 3 5 7, alafu moja tena 1 3 5 7. Hiyo napo arpeggio ya major 7, major peke yake inakuwa 1 1 3 5 1. Minor inakuwa kama nilivyokuonyesha. Yeah. Kitu kingine tena nataka nikuonyesha ambacho nitakifanyia mazoezi. Unaona kama hizi hapa mbili, tufanye kama tunapiga progression ya F, au tunapiga B flat ambayo ni 4, sorry, tunapiga F, sijui kama unaona pale, tunapiga F, tunaenda kwenye B flat, tunaenda kwenye C, au tufanye F B flat ambayo ni 4, tunaenda tena kwenye 1 1, hapo tunaenda 5. Kumbuka hizi chord unaweza kuzipiga huko, yani ukianza hapa kwenye F, kwenye F hapo zinakuwa zinaenda tena kwenye F, alafu na kwenye C. Hii hapa inashikwa hivi. Kumbuka kama umetoka kwenye D ile tuliyofanya, unabaki kila kitu, alafu kidole cha nne kinakuja kwenye ile F, 1 2 3 4, alafu hiki hapa kinakuja kwenye hapa ya tatu, alafu hiki kidole kinakuja kinashika hii ya string ya pili. Na kwa hiyo sijui kama unaona vizuri. Na hapa ni major sawa sawa na hii hapa na F, kishika F. Kwa hiyo Kitu ambacho unatakiwa ujue, unazivunja zile kodi, unazifanya baada ya kuzipiga ziwe kubwa. Hii hapo inakuwa hii hapa unaitoa, kwa unabaki na hii hapa, ndio ile ile sema hii ya kujuu umeitoa, kwa unabaki na hii, ndio inakuwa 1 F major. Baada ya hapa kuipiga hivi full, unaipiga half, nusu, unakuja unaishika tu hivi, yaani kidole hiki na hiki hapo umekitoa, kwa unabaki na hii, na hii huku C unabaki na hii, kwa unakuwa unapiga. Sasa ukishakuwa na hapa, kitu ambacho unaweza kukifanya, unaweza kuchukua ile minor scale, sababu minor scale yes, ambayo ni 6 ya 1 ya F zinatumika katika njia moja. Hii hapa ya major na ya minor yake ni kitu kimoja. Kwa hiyo nikiwa napiga naweza nikatumia hiki kidole, naona kidole kilichobaki hapa, naona. Kwa hiyo nakuwa naziona napiga katika scale au nakuwa unapiga. Kwa hiyo hizi noti mbili mbili ni ile ile scale, yani kama unaona tulivyokuwa tunaenda katika minor. Yani nimechukua noti hizi hapa mbili, na hizi hapa mbili, na hizi hapa mbili hadi kwenye ile ndani ya major. Na hapa hapo unaweza kwenda kama hivi, wanaweza ita double chops hizi, ambapo haupigi noti moja, baada ya kupiga unapiga mbili mbili, baada ya kupiga piga mbili mbili, hii na hii na hii hapa, hii hapa. Unaona? Kwa hivyo vitu tunavyoviingizia ndani yake vinatoka katika ile scale minor na major. Kwa ndio muhimu wake kujifunza minor scale 6 na 1. Sababu kumbuka tunahesabu 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kwa hiyo scale hii hapa, hii hapa minor yake vinaendana na major. Inaweza hata katika key, ukibadilisha katika key ukienda katika C, sisi tunaishika hivi. Ukienda 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hii 6 ni A minor. Kwa hiyo tunaweza tukachukua A minor scale ambayo inaenda hivi. Shape ile ile ubadilishe shape ile ile, alafu kachanganya na major scale ambayo ni. Kwa hiyo ukiwa unapiga katika C, hata ukienda kwenye G sababu iko bado unaweza kutumia. Kwa hiyo hii hapo ndo minor scale na major scale zinakuwa unazitumia wakati unapiga kodi, unazima tu zile note katika ile major scale na minor scale. Ndio maana unakuta mtu mwingine baada ya kupiga upige tu hivi hivi, unazima. So unaweza kupiga, napiga C. Katika C tu nimeazima hizi note, hii note ambayo katika scale hii na hii hapa nimefungua. Nikienda kwenye E minor Naweza nikachukua hapa na hapa na hapa, sababu ziko katika ile minor na major. Kwa hiyo ndio maana kuta watu mtu mwingine unakuta mtu anapiga scale anachanganya na chord kwa sababu anaijua minor. Nikishajua minor hii, kwa hiyo naweza nikanapiga chord afu no C G D minor E minor F, kwa natengeneza melody katika na ile scale afu naweka pamoja. Asanteni sana ndugu zangu, nashukuru kwa hiyo tu. Nimeongezea mambo mengine kuongeza ujuzi, lakini nia ilikuwa niwafundishe minor scale na niweze kuonyesha jinsi ya kuitumia kwa wakati mmoja. Kwa nashukuru, zidini kusubscribe na kucomment. Kama kuna kitu hujaelewa acha comment, na kama kuna swala ambalo ungependa nifundishe basi usiache kuacha ujumbe chini, na zidi kuwaletea masomo tofauti tofauti. Asanteni.